Wanasema kwamba Waswahili, unapopata kidogo usikose kusherekea na mwenzako, na rafiki mzuri ni yule ambaye unakutana naye wakati wa shida. Asante sana Bwana Amani Mulonda. Hapa ni sehemu ambako kuna watoto mayatima wengi kutoka shirika la Fidea, na watoto hawa wamekusanyika siku ya leo kuweza kupata chakula. Ni siku ya kuzaliwa ya Bwana Amani Mulonda, akaona ni vema sana asherekee na watoto mayatima. Ndio hiki ambacho tumekuja kuangalia hapa, nini kiko kinaendelea, na nafikiri tutaingia kule ndani tuone nini kiko kinaendelea. Rajab Kiza Kabonga, the one and only town, KM Le Pro, Elfas Kibengi Bichingini ndio yuko nyuma ya kamera.
Batoto o, yatima o, yatima o. Sawa, tunasema karibu, karibu tena, karibu kwa nyinyi wote ambao mmepata tena muda wa kufika hapa kwa hii kikao yenye inaandaliwa na shirika Fidea wakisaidiana na Tanganyika TV kwa ajili ya kusaidia nyinyi watoto mayatima na ambao wamekabiliwa na janga la mtoni wa Mulongwe kuharibu manyumba, vitu na kuua watu walikuwa wengi zaidi sana. Tunasema karibu tena kwa kikao hiki ambacho ni kikao cha kuchangia maoni. Tusikie maoni yenu, tuchangie chakula kidogo na kinywaji na mengine tutaendelea kuzungumuza wakati tunaendelea na kikao hiki. Jambo la kwanza tutaenda kuweka kikao ketu mu mikono ya Mungu. Tutafanya sala kidogo. Tutamwalika Papa Mukamba atufanyizie sala ya kufungua nayo kikao. Karibu Papa Mukamba.
Tuombe. Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, tumesema asante na shukurani kubwa kwa ulinzi ambao umetulinda kuanza asubuhi hadi kufika kwa muda huu. Tunakushukuru mara tena kwa kufikisha programu hii kwa siku ya leo. Tunakushukuru kwa gisi umekusanyisha watoto pamoja na wakubwa mahali hapa. Kwa hiyo,
Jambo. Jambo tena. Sawa, naitwa kwa jina la Willy Bawili Chanja, ni katibu mkuu wa shirika la Fidea, moja ya shirika yenyewe natualika hapa. Karibu sana, asante sana.
Na kwa kumaliza, tuko na washauri wa kikao hiki, nao pia watasimama wajitambulishe.
jambo watoto. Kwa majina ninaitwa Mkamba Sungura. Kama vile msimamizi wa kikao amesema, mimi ni mshauri. Asante.
Asante sana. Tunaenda tunafika katika kipindi kenye tunataka sasa kusikia neno kutoka kwa mkubwa wa Fidea ambaye yeye ndiye ameandaa kikao hiki cha kuzungumuza na kuchangia kidogo na watoto wa yatima. Atakuwa na neno ambalo atazungumza, na kwa hiyo bila kuchelewa tunamkaribisha katibu wa shirika Fidea kwa neno la shirika. Karibu.
Utasema tena?
No. Kwa jioni ya leo, kama gisi mulisikia msimamizi wa kikao alivyotuambia, ni Fidea ndo yenye inatualika hapa ikishirikiana na Tanganyika TV. Na tangu mafuriko ya mwaka wa 2020, hii kikao ya leo kwa Fidea ni ya mara ya pili.
Pamoja na watoto wa yatima wa mafuriko ya mwezi wa 4 mwaka 2020. FIDEA ni kifupi, inapenda kusema Federation Internationale pour le Développement de l'Enfant Africain. Kwa kifupi ndio inaitwa FIDEA. Ni shirika la maendeleo na zaidi sana linalenga watoto kama gisi munasikia linavyoitwa mukichwa chake. Baada ya mafuriko kufika mwezi wa 4 mwaka 2020, watu wa FIDEA waliweza kujikusanya, wakachanga nusu ya pesa, wakauza makaye na mabike na vyombo mbalimbali vya masomo, wakagawia watoto mayatima wa mafuriko ya mwezi wa 4, wakati ilikuwa ya kufungula masomo ya hii mwaka. Alors, hawakulala, walionana na watu wa Tanganyika TV, wakazungumuza juu ya watoto mayatima wa mafuriko ya mwezi wa 4, kwa sababu wayatima ni wengi, lakini zaidi sana wanalenga kwanza wale mayatima wa mafuriko ya mwezi wa 4 mwaka 2020 wa mvua kubwa ziliojaza mitoni na kubomoa manyumba na kuua watu. Alafu pamoja na makubaliano na Tanganyika TV, ilionekana kama waandae mkutano wa leo. Huu mkutano wa leo unalenga kuchangia nusu ya chakula na watoto mayatima wa mafuriko ya mwezi wa 4 mwaka 2020. Kwa kuchangia ile chakula, watu wa Tanganyika TV watapata fursa ya kuwaona kwa macho, ya kujionea na macho wale watoto mayatima ambao walipoteza wazazi kwa ajili ya ile gharika, ile mvua kali, ile mvula kubwa iliyojaza mitoni na kubomoa manyumba na kubeba watu. Na kupenda Tanganyika TV akupenda kuwaona bure, awaone na macho na achangie na mweye kale kachakula kadogo kenye kuwa pale. Baadaye ataenda sema na yeye, ndiyo wale watoto mayatima ambao mliuliza kama FIDEA iko nao, tumewaona na macho na tumechangia nao chakula kidogo kwa ile muda kidogo ambayo tulipitisha nao. Ndio maana leo hapa hakuna kitu cha ajabu. Leo hapa tunakuja watuone sisi watoto mayatima, watuone na macho watu wa Tanganyika TV na wachangie pamoja na sisi watoto mayatima kachakula kadogo. Mambo mengine ni wakati mwingine Mungu atakapotubariki sisi wote pamoja na Tanganyika TV kwa kuzidi kulia ngambo na ngambo, ile ambao tutajibiwa kwa kilio chetu kwa matokeo ya kuonana hapa macho kwa macho, itabidi tena tuwaite, tuwaambie na tuwaoneshe gisi malalamiko yetu ilienda na gisi walitujibia. Watoto mayatima tupo, watoto mayatima tupo. Asante sana, nashukuru.
Tutaita hapa mtoto yatima naye akuje aseme neno kwa ajili ya watoto wa yatima.
Jambo, tunasema sisi watoto tulienda mafuriko, wazazi yetu wameenda na maji, tumebaki. Mie ninaishi na shangazi yangu, tunaishi kwenye mahema. Asa hivi chakula kupata ni shida.
Jambo, tunashukuru Tanganyika TV kwa kuwasilia tena nasi. Tunakushukuru, tunawashukuru. Mungu awabariki. Siku ya leo mnakuja kuchangia na sisi chakula, tunawashukuru. Mungu apate kuwabariki na walinde ndani ya maisha yenu. Tunashukuru tena.
Kwa watoto wayatima kusogea nasi kukusanyika na sisi wayatima wengine. Tunashukuru, tunahitaji Mungu awalinde na kuwachunga, awasaidie na nyinyi pia, makuta iongezeke ndani ya maisha yenu na mpate kutusaidia. Nasema asante.
Chakula, lakini sie Mungu anatubariki hii chakula kidogo tunafanya nini? Tunataka kuitumia pamoja na tutaenda kumuomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninaleta chakula mikononi mwako Yesu. Sisi ambapo tutakwenda kukitumia Masia, ninahitaji Mungu kilete afya ndani ya mili yetu. Tunatenga madhara katika chakula kuingia ndani ya tumbo zetu. Tunataka chakula hiki kiingiapo ndani ya tumbo zetu, Mungu kilete afya tele katika mili yetu kwa jina la Yesu. Amen.
Sasa tutaanza hapa hivi kwa kubwa, tunaanza hapa, tukimaliza hii kisha linye zingine zinafuatia. Tunaenda nawa mikono kisha tunakuja.
Mzee wa Ngosuma anaingia kazi.
Vipi?
Jambo.
Jambo.
Labda kwa majina ni nani?
Kwa majina naitwa Willy Bawili Chanja.
Katika Fidea wewe ni nani?
Katika Fidea mimi ni katibu mkuu.
Unazungumzaje siku ya leo?
Kwa siku ya leo tunafurahi sana kwa mchanganyiko wa sherehe ya kuchangia chakula pamoja na watoto wa mayatima ambao walipoteza wazazi wao kutokana na maji ya mvua ya mafuriko ya mwaka wa 2020. Kwa hiyo Fidea inapiga mkono wa aksanti kwa Tanganyika TV kwa kuweza kuja kujumuika pamoja na mayatima.
Fidea haswa kwa wale ambao labda hawajui Fidea ni nini na inahusika na nini haswa?
Kwa wale ambao hawaelewi, Fidea ni kifupi cha neno la Kifaransa kinayoitwa Fédération Internationale pour le Développement de l'Enfant Africain. Kifupi Fidea. Inahusika sana na kulea watoto wakubwa kama wadogo ili kuboresha maisha yao ya kesho kupitia elimu, yani masomo, magumu yao ya afya, magumu yao ya maisha kwenye familia zao, magumu yao ya mazingira na hali ambazo zinaweza kuwa ni dhaifu. Fidea pamoja na jamaa za watoto wanajumuika ili kusaidia kupromote avenir ya watoto wa Afrika kwa jumla na watoto wa Kongo kwa binafsi, ili maisha yao ya kesho iwe bora zaidi, nao wajikute ni watoto ambao waliandaliwa na wakawa watu katika maisha yao ya kesho, na wakaweza kuwa viongozi wa vitengo mbalimbali hata vya serikali.
Una neno gani ambalo unaweza kuongea na jamii ambayo iko na kuangalia sasa hivi kupitia Tanganyika TV juu ya kuwasaidia watoto yatima? Nini ambacho utawaambia kama
Neno ambalo naweza kuambia jamii ambayo inanifata kwa sasa hivi ni kusema kama wajitolee kusaidia watoto mayatima wa mafuriko ya mwezi wa 4 wa 2020, kwa sababu wale watoto mayatima kama vile tunavyosema ni mayatima, yani hawana wazazi, wanaishi kwa familia ambazo sio za wababa wala wamama. Wamoja wanaishi kwa marafiki, wengine wanaishi kwa majirani ambao walikuwa nao kule, wengine wanaishi eneo ambao hawajui. Kwa hiyo wale nao pia ambao wanalea wale watoto nao pia ni waathirika wa mafuriko, nao pia hawana uwezo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi wale ambao wananifata kwa sasa hivi waweze kujitolea kusaidia Wale watoto mayatima, kwa sababu maisha yao iko duni sana. Kama hawana msaada, maisha yao ya kesho iko giza. Hakuna gisi, kwa sababu hawana hata msaada wowote, wanawaacha hivyo. Wengine hawasomi, wengine hawana matibabu, wengine hawana manyumba, wengine hawana viato, wengine hawana manguo. Ukienda kuangalia utakuta kabisa ni shida kubwa sana ambao wale watoto mayatima wanaishi. Kwa niaba yao nalia kwa yule yoyote ambaye ananisikiliza anyooshe mkono ili tuweze kusaidia wale watoto mayatima. Utaona hata kwenye nyumba zao gisi wako kwenye mahema, hawana hata viti, hawana hata mirago, hawana hata chochote.
Asante sana. Basi.
Basi. Kwa niaba ya Fidea na watoto mayatima tunarudisha mkono wa shukrani kwa ndugu Amani Mulonda kwa kuweza kushirikia tarehe yake ya kuzaliwa kuichangia na watoto mayatima. Tunaomba Mungu ambariki na amuzidishie ili wakati wengine aweze kuwakumbuka tena watoto mayatima kwa magumu ambayo wanayo iliyo mengi sana, na aweze kuwakulia kwa wadhamini wa ngazi zingine ili waweze tena kurejea na mkono mwingine wa msaada kwa watoto mayatima.
Mimi naitwa kwa jina la Mama Jane Birimwana Badesire. Mimi ninaishi Kasenga kwenye site ya Witium Sepake. Kule mimi ninalea wale watoto wa yatima ambao wamepatwa na janga la mafuriko ya maji mwaka wa 2000 na mwaka wa 2000 ndio wale watoto wamepata janga, wamoja wamefisha wazazi, wamesumbuka sana muda wa siku nyingi, wanateseka sana. Na tumeshukuru kupata hii association ya INDA kwa kuweza kupokea wale watoto.
Fidea, Fidea.
Ile association ya FIDEA kupokea wale watoto tumeshukuru sana, kwa sababu wanawapatanisha pamoja, wanawapatia mafundisho mbalimbali. Na kwa hivi leo tunakutanana pamoja tena sisi yote wale watoto ambao ni wayatima, tunakula, tunakunywa, tunafurahi, na kila mmoja anasikia kama kwa ile sana sababu kwanza kama ni yatima, sababu wako na wale wazazi wao ambao wanawashughulikia kila mara, wanawakusanyisha kila mara. Ndio maana tungeomba kwa wafadhili wetu, kwa huruma yao, kwa mapendo kama vile tena wametukusanyisha siku ya leo, watusaidie kupitia wale watoto, sababu wanateseka. Kwanza wanalala kumahema, wanakula vibaya, wengine watoto hawasomi sababu maisha iko nguvu sana, maisha iko mabaya kwao. Tukipata mfadhili ambaye atakayejitolea kama saa vile Fidea, wanatukusanyisha na kutusaidia tena kwa wale watoto, itakuwa furaha sana kwetu. Asante sana kwa kuweza kutukusanyisha tena leo kwa furaha.
Asante sana kwa vile ambavyo uko unatizama sasa hivi ni kwamba watoto tayari washapata chakula na shirika ambalo lilikuwa na walea au watoto ambalo linawakamata na kuwahudumia. Tumeweza kuwasikiza kile ambacho waliongea na walikuwa na mengi sana ya kuzungumza na nafikiri ni jambo la maana sana, lakini yote kwa yote kwamba ni jambo la muhimu kuendelea kuwasaidia watoto, maana wana mahitaji muhimu sana. Ila kabla sijamaliza maliza, niko na dada ambaye aliandaa hiki chakula chote mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo nilitaka nipate angalau hata neno moja tu ambalo unaweza kuongea na chakula.
Sisema. Nijisikia vizuri kupigia watoto wa mayatima chakula paske ni batoto benye tunawalea na tunawafundisha vizuri na tunasema asante tena kwa wale walitupatia fursa ya kuwagawia watoto chakula, tunawashukuru kabisa.
Na sio. Asante wana Afrika tuna watoto wazuri sana.
Kama anakuwa iko na karibu kuongeongea, ndio hivyo, ni mila za Afrika. Asante sana, endelea kusubscribe, kulike na kushare na comment pia, ila usikose ku like page yangu ambayo ni ya PC Rajab Kiza Kabonga, the one and only in town. Kwa ushauri na mawasiliano mengine nitafute tuongee bwana. Hii ni Tanganyika TV. Asante.